Na bwana, kuelekea mtanange wa watani wa jadi Simba na Yanga, hali kama ilivyo, tumesikia vijiwe mbalimbali wakizungumza ya kwao, lakini tumesikia wadau nao wakitambiana, wanachama, mashabiki. Niko katika kijiwe cha Mwongozo Kibaoni hapa, mashabiki. Hii ndo njia kwenda Avic Town wenyewe, ambapo ndo Young Africans wamejificha huko, wameweka kambi yao, wako kwenye utulivu huko. Mtu akiwa kwenye utulivu anakuambia ana jambo lake. Eh bwana, lakini hapo mbona Yanga siwaoni? Jezi ziko wapi za Yanga? Ah. Basi tupate fursa ya kuzungumza na mashabiki tusikie wao wanasemaje. Kwani wao wanasemaje?
Hatoki mtu. Pale hatoki mtu. Jambo la kwanza nasema hatoki mtu. Leo tarehe 3 goli ni 3. Uhakika kwa sababu tunajiamini kwanza. Uwezo tunao, nia tunayo, na tatu lazima leo Yanga hana kwa kukimbilia.
Bana, hii hatari. Hii jezi baadaye usije kaiona kama tofali ina uzito hii.
Ni ngumu sana. Ni ngumu sana kuiona kama tofali. Hii jezi inaendana na uhalisia wa sisi tulivyo. Uwezo tunao. Kwanza tuna hela. Wachezaji tunao. Yanga tukimbilia wapi? Wakwepe wapi Yanga kwa saizi? Hata ukiangalia we mwenyewe hapa huoni Yanga hata mmoja anayechungulia hapa.
Bana, hapa Yanga hamna hapa.
Kuogopa washabiki, mashabiki.
Sogea, sogea, sogea. Bana, uko peke yako, wenzako wameenda wapi?
Ah, wenzangu hapo kama kawaida.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Jonas Dominic.
Bana, mbona Simba wanasema leo 3 kwa sababu ni tarehe 3?
Hawa watani zangu wanayumba. Hawa wanaongea ongea tu, lakini leo hawatoki. Mimi nawapiga goli hizo mbili.
Unasema?
Nawapiga 2-0 leo.
Bwana, mnamsikia wana Simba? Wana Simba mnamsikia?
Kauli mbiu yetu tunasema, kwani wao wanasemaje? Na sisi tushatangulia taifa mapema tu.
Na sisi kauli mbiu yetu baba, leo funguo tunaficha kama kawaida. Siku hizi mtukimbia. Sasa mwi funguo tunaficha sisi. Sasa tuangalia mnatokaje. Oh!
Bwana, mashabiki wanatamba, yani hali ilivyo hapa, haya maeneo ya kuelekea kambi ya Yanga Avic Town, hali ndio iko hivyo, mashabiki wanatambiana, lakini hapa naambiwa Simba ndo wako wengi kweli kweli, Yanga wamepotea, Yanga wamekimbia. Mimi nikitaja Yanga basi sogea. Unaitwa nani ndugu yangu?
Dula anaitwa Dula Singoe hapa kutoka Kigamboni. Yaani na uhakika hapa Jangwa leo Msimbazi hatoki. Yaani hapa nampiga 2 bila.
Mbona Simba amevaa jezi? Nyinyi kwa nini hamjiamini?
Bwana, jezi nimefua. Nimefua na Sasa hivi.
ya baadaye.
Yaani nimefua jezi, nataka nikitoka hapa naenda kuitia jezi. Na naivaa mapema sana nimeifua. Jana ilikuwa jua hamna. Alafu leo ndo nilitoka Morogoro.
Bwana, tulia kwanza. Huyu mwana jezi ndo anajiamini. Sogea huku ndugu yangu, sogea huku ndugu.
Sogea, nasogea mimi.
Huyu bwana ndo anajiamini. Hebu ambie wana Yanga wenzio.
Wana Yanga. Kwanza kabisa leo kwanza nakula goli 3.
Nani hao?
Simba. Walitukimbia tarehe 8, leo cha moto takiona. Kwanza sisi tushavuta bange, washavuta bange, tuwapelekea bange kwa wachezaji. Leo kazi wanayo.
Wachezaji wakivuta bange watalewa bwana. Achana nao mambo ya bange, achana nao. Tuongelee mchezo.
Mchezo.
Sogea, sogea, sogea. Unasema
bwana huyu cha kuongea hana. Yaani amelukaluka leo ndo kafika. Kwa hiyo mimi bwana chokifanya hapa mimi namsamehe ndugu yangu, ila leo funguo naficha. Hauwezi kukimbia pale kwa babu. Sawa. Kwa hiyo pole sana.
Na mimi nasemaje? Yaani leo pale uwanja Mkapa, sisi kama wananchi, hiyo tushajiwekea kabisa. Mtu akivunja kiti kimoja ni milioni 2. Na waambie akienda pale asivunje kiti hata kimoja. Akivunja kimoja tu milioni 2, kwa sababu hawa anabebaka matokeo mfukoni. Akienda pale kitu cha kushangaa anakuta pale amepigwa na goli moja, tutasikia mmoja amekufa huko. Ameenda kubeba. Unasikia? Hapa ndio yani hapo ukiuliza hela, ukiuliza masuala, wewe unataka ngapi? Wewe unataka bei gani? Unataka shilingi ngapi?
Yaani hao bwana Kama wewe unataka shilingi ngapi?
Unataka shilingi ngapi?
Kwamba ni Tu yombo yombo wanajitapatapa, lakini hoja hawana. Yaani la kulifanya ni hawana kabisa.
Mimi nakwambiaje? Pale hamna kuvunja viti, lakini tukubaliane kwanza.
Yaani swala ndio hilo. Yaani nimekwambiaje? Yaani wewe hoja ya msingi hauna ndugu yangu. Yaani ongea neno lenye point.
Ngoja kwanza.
Yaani point ya msingi ya kuleta hapa huna.
Kuhusu habari hiyo huna.
Tulia kwanza basi.
Leo ndugu
Ngoja ngoja, wewe unataka kusemaje? Wewe unataka kusemaje?
Wewe we dipa dipile songa ununi ubaya ubwela udugu mala we dakula kita dipa mumba mwiga mwiguke. E bwana yule mwanamke aliyomwacha akasema azai, si leo tunazaa naye, tunampa golili moja. Mimi ndo mpiga mbwiguke mkole wa nyani kibwaya mkia songa ununi ubaya ubwela udugu mala we.
Mashabiki wanatambiana namna hiyo mpaka wanaongea na Kizalamu. Hii ni hatari. Kwa hiyo yote kwa yote tusubiri nini kitatokea katika dakika 90, lakini wao wanaamini, kila mmoja anaamini kwa upande wake wataibuka na matokeo. Na muda mchache ujao tutakuwa kambini pale Young Africans Avic Town kujua nini kinaendelea, wananchi wako katika hali gani, wanasemaje kuelekea mchezo wenyewe, ikiwa ni muda mfupi kabla ya kuelekea katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Wapi huko?